Naam habibi.
Kidogo hapo katika umesema akifungua kwa hofu yake yeye na mtoto, alafu ukasema akifungua kwa hofu ya mtoto yeye tu.
Naam. Naam. Naam tu.
Je, akifungua kwa hofu yake yeye tu
Naam. Akifungua kwa hofu yake yeye tu ndio mimbabu au la kwamba hatoi kafara, atakuja kulipa tu.
hatoi,
Na pia akifungua kwa kujihofia yeye na mtoto wake pamoja, Pia atalipa tu, lakini hatoi kafara.
atalipa?
Lakini kuna wakati unasema kuna mwingine anajiweza, mwili wake uko mashaallah, yeye kama yeye anajiweza, lakini anahofia mtoto atafanyaje, atakosa vitamini na nini, kama vile kwa kuwa amefunga, kwa sababu atakuwa amekosa kunywa maji, ile dilution ya maziwa anakuwa kidogo weak, kama wanavyotuambia scientists katika hilo, watu wa biology. Kwa hiyo hapo sasa, kwa sababu ameufungua kwa kumhofia mtoto asipate madhara, hapa ndo atakuja kulipa pamoja na kufanyaje na fidia, atakuja kutoa na fidia.
Na anaweza akaitoa fidia yote kwa pamoja.
Na katika utoaji wa fidia, maulama wamefanya sahali, inaangalia uwezo wa mtu. Ikiwa mtu ana uwezo mzuri, anaweza kutoa kwa mara moja pap, akawapa maskini, ataamua kama maskini mmoja mwenyewe akajisaidia siku zote, au akaamua waganye maskini wawili, mradi idadi yake iko vile vile. Asiokuwa na uwezo ndio kila siku atatoa kwa kibaba. Na kibaba hichi cha fidia kwa vipimo vyetu sisi hivi leo ni kilo moja kasorobo, yani kilo moja kwa gramu 750. Naam, swali nyingine.